Ushahidi kwamba unaotakiwa ni sehemu nne. Ushahidi wa kwanza ni dokta, ushahidi wa kwanza wa pili polisi, ushahidi wa tatu wazee, ushahidi wa nne ni sheha. Lakini stili mtu kabaka, ushahidi wote umetoka, akaenda kituoni, akaenda anaambiwa ushahidi, watafuta ushahidi. Ushahidi gani mwingine? Kwamba suala zote zile zimetoka kwa uhakika. Mimi ninafahamu yuko mtu kambaka mtoto wa miaka 6, mzee ana miaka 60, na kakutwa ndani kwake, kakutwa uchi, bado anaambiwa ushahidi unatoka. Ushahidi gani mwingine? Kwa vile hatuwezi kuondoa udhalilishaji kama hatuku utafuta ushahidi wa kutambulikana ukathibitika. Asante sana.
Katika huu udhibiti wa vijana vitendo viovu mitaani, shehe kwetu sisi ya kualimisha Mikunguni, huo mradi sana Samia, lakini kitimia saa 4 saa 3 vijana kuwepo kweli, lakini wale wanawasheha wenyewe kwa wenyewe. Lakini baadhi ya mitaa ukipita saa 2 kiza totoro, mtu taa ipo balbu kaeka, lakini kuwasha anamwogopa mtu fulani nisimkere. Yaani kama mimi nikiwasha taa, jirani unatukera hapa tukosie, mtu anahofu mtu, sio kuhofu usalama wa mtaa, anahofu mtu. So lali hapa tuhamasishane kupitia kwa masheha, ili nyumba kwa nyumba, ikitimia muda fulani saa 4 saa 3 mataa yote yawashwe. Nakumbuka marehemu Magufuli alisema Dar es Salaam kule, anasema kila mtaa balbu zote, kama nyumba la pembe 4 basi pembe zote 4 balbu ziwake, ili kuondosha vitendo viovu. Lakini baadhi ya mitaa hakuna, ukiweka balbu limeweka kama pambo tu, leko mpaka siku ya harusi. Harusi kama hivyo, mingine hapo mpaka leo hata kujua lipi, lakini mpaka siku ya harusi tena hapo mtu ukiweka balbu kubwa si umeme. Hicho tusikifanye jamani, tushirikiane kuondosha vitendo viovu kwa sababu hiyo. Masuala ya usafi, Bwana Mmanga.
Na mada ya udhalilishaji, mimi naona hii serikali yetu iingie kama wanavyoingia katika unga. Naona kama ni kampuni hii, sio mtu binafsi, hii ni kampuni. Kwa hivyo muitafute hili shina hasa ya kampuni, kama mnavyotafuta huu unga unatokea wapi na ilikuwaje mfanye, basi na hii vile vile. Haiwezekani kila siku kwa kitu linazidi, leo limezaliwa hili, limezaliwa hili, limezaliwa. Hii ni kampuni. Tunaomba jamani, serikali iingie ndani hasa, watizame kitu gani hichi kinachosababisha hivi. Mimi naona kama ni kampuni makusudi imekuja hapa ili tufanye hivyo. Watoto wetu wanaharibiwa na wengi ni wanaume, na si hawa tu, wameanzia mwanzo toka walianzia wakubwa, hizo sehemu za huko mjini huko hakusemeki. Sasa hivi imekuwa ni watoto wadogo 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 wadogo. Kwa hivyo hii tunaona ni kampuni jamani, serikali ijiandae, itafute sasa shina liko wapi.
Wanajamii, hii tabia hatarishi katika shehia zetu, katika tunapokaa, kwa kweli ni hatari, tena ni hatari sana. Na tukizingatia zaidi, wanaofanya masuala haya ni watoto wetu, ni watoto wetu ndani ya jamii yetu ambao tumewazaa sisi kina mama na kina baba. Kwa hiyo mimi ninachotoa nasaha zangu kina mama wenzangu, kina baba na hususan kina mama, basi watoto wetu tuwe nao karibu sana, tuwe nao karibu kwa kuzungumza nao na kwa kuelimisha, kwa sababu mtoto bila wewe mzazi kwa kumpa elimu na kumshajihisha, basi kwa kweli sifikirii kama atapata elimu kwa mtu mwingine zaidi. Na zaidi katika hizi sehemu hatarishi, kwa mfano kwa vijana waliokuwa wameathirika na madawa ya kulevya, kwa kweli sasa hivi ni kilio kikubwa. Kwa kweli tukiangalia jamii katika maana, katika nyumba, katika mtaa, katika nyumba 5, katika nyumba 10, basi watoto hawa wamo waliokuwa wameathirika na madawa ya kulevya. Lakini wazee wenzangu, mtoto anapoathirika katika madawa ya kulevya, naomba basi tusimtenge, tuwe naye. Tukiwafanyia kuwatenga, kuwatoa katika majumba yetu, kwa kweli athari inazidi kuwa kubwa. Wewe mzazi, mtoto wako tayari kashaathirika na madawa ya kulevya, unamtoa, unamfukuza kule anakokwenda nje, kweli kuna mtu ataweza kumlinda? Kweli kuna mtu anaweza kumlinda? Lazima sisi wenyewe wazazi Tuwe na watoto wetu. Kama tayari mtoto tayari athari ikashaipata, sisi wazazi tupige vifua na tuseme na roho zetu ili kuwasaidia wale watoto wetu, kwa sababu unapomfukuza ukamtoa ndani ya nyumba unampoteza zaidi na zaidi, kwa sababu atakapokwenda atafanya vitendo vya tofauti. Lakini utakapokuwa ni nyumbani, unasema naye, unatafuta watu aina mbalimbali, unatafuta watu wa karibu yake, marafiki zake, wanasema naye, Mwenyezi Mungu anaweza kumjalia akaacha. Kwa kweli vijana wanapotea. Hali inapokwenda, katibu alisema tutakuja kutafuta vijana katika wadi zetu, katika majimbo yetu. Hatuna vijana jamani. Ukiangalia tu ukifumba macho katika athari ya vijana, utakapozunguka, unapokwenda, athari za vijana wapo. Wazee wenzangu, hili nawaomba tujitahidini, tukae na watoto wetu, na walioathirika tusiwatenge, tuwe nao, tuwasaidie ili yale masuala, kwa sababu mtoto anapotumia madawa ya kulevya anakuwa pia kashaathirika kiakili. Kwa hiyo wale wanakuwa lazima tuwe nao karibu kwa kuwajenga akili nyingine. Tunapowatenga wanabadilika, wanakuwa akili nyingine, pia anakuwa anaweza wewe mwenyewe kujeruhi kutokana na ile akili unompa nyingine. Kwa hilo wazee wenzangu, hilo nawaomba. Udhalilishaji kwa kweli sasa hivi ni kilio kikubwa kwa watoto wetu, kina mama, kina baba, wote wanadhalilishwa. So kina mama tu wanadhalilishwa na kina baba pia wanadhalilishwa. Kwa hiyo jamani, jitahidini pia na haya, tukae na watoto wetu, tuwe tunazungumza nao. Mtoto anapokwenda skuli, akirudi usimwachie tu dada wa nyumbani au dada mfanyakazi, ukae naye wewe kama mama. Majukumu ni mengi, mambo ni mengi, lakini tukae nao watoto wetu wanapotoka, wanapokwenda, tuwadadisi, tuwaulize, watatupa kila kitu. Lakini kama mtoto unatoka toka asubuhi, unaingia usiku saa 2, unakuja mtoto kalala, asubuhi unatoka tena, anakwenda skuli huyo, unarudi siku ya pili, mtoto yule kalala. Kwa kweli anaweza kuwa pengine ana nafsi yake ndani ya moyo inamsumbua, hajui amwambie nani. Anatoka anamtafuta shoga yake, anamtafuta jirani, anamtafuta nani, anamuelezea. Kwa hiyo kule sifikiri kama atapata ushauri uliokuwa mzuri. Kwa hiyo tukae nao. Inafikia hadi watoto sasa hivi mambo mengi tunasikia, watoto miaka 12 wanajitundika, watoto sijui miaka mingapi wanajitundika. Tukae nao jamani, watoto wetu. Kwa kweli sisi Mwenyezi Mungu ndio katupa vizazi, watu wanawatafuta watoto tuliokuwa tumepewa na waliokuwa hawajapewa pia. Basi tukae nao watoto wetu, tuseme nao ili Mwenyezi Mungu atupe zile baraka za watoto kuwalea, kwa sababu na sisi kama wazee wetu hawakutulea na hawakutufahamisha, tusingefika leo hapa na sisi tukawa viongozi kuweza kuzungumza na wenzetu.
Mwananchi yeye kazi yake kulalamika tu. Wewe unalalamika, lakini ukijua kwamba una jukumu na kuna wananchi wengine, ambacho hicho kitu si kizuri. Mwananchi anaweza akaendewa akaulizwa na mwenziwe, bwana we, nyumba ni ya kwako, mbona mna mpangaji humo lakini kwa sheha hakuna taarifa? Anajibu huyo sheha, mimi hakunisaidia tofali wala msumari wa bati, hii nyumba inamhusu nini? Lakini ukumbuke kuna siku utakuja kumtokea mtu, utarudi kwa sheha. Sheha naye binadamu. Kwa hiyo sheha, ukitaka usitake, ushirikiane naye ili usalama uzidi kupatikana, usalama uwepo. Kuna vikundi ndani ya shehia zetu zote, tukitaka tusitake, tuna vikundi vya uovu tunavijua, lakini mapenzi na mahaba ya ndugu zetu au watoto wetu yamekuwa makubwa kupita kiwango. Wewe unajua ndani ya pahala nyumba namba 7 kichochoroni pana vijana wakifika saa 4 au ndio baraza yao, unawajua vijana wale, tena pengine na mtoto wako, lakini unyamaza kimya kwa sababu mtoto wako unampenda. Hapo utakuwa humpendi mtoto, unazidi kumpotosha. Na ukienda ukauliza hao watu wanatoka wapi, anakuambia mjomba wao washikaji. Wewe uko KwaHani unaenda kuwachukua watoto Kundemba, unakaa nao kwenu. Mbona wewe KwaHani wendi uko Kundemba? Hiyo mbaya, utakuwa huitendei haki sheria yako ya KwaHani. Sisemi kwamba watoto wa KwaHani wafanye uovu hapo hapo KwaHani, lakini watakuwa wanauongezea na uovu wa Kundemba unakuja KwaHani. Isipokuwa inachotakiwa kama mmoja wenu vijana 7 wale anakuwa mtukutu na kuchukua watu wa Kundemba, vijana ninyi mwe kitu kimoja katika kumsaliti na kumpiga vita mtu yule, ili sheria yenu iwe katika hali ya usalama.
Lengo kubwa mazumuni kuwaamsha vijana Kuweza kushirikiana katika kuleta maendeleo. Vijana tunajua kwamba ndio nguvu kazi ya jamii. Kwa hiyo bonanza hili litakwenda kuibua vijana wa aina tofauti kwa kupitia mambo tofauti ambayo tumekwisha tayarisha ili kuweza kuona umuhimu wa kuweza kushiriki maendeleo katika wadi. Na pia vijana wetu hawa tutaweza kuwapangia program tofauti kwa kupitia bonanza hili. Bonanza hili lina michezo tofauti ambayo michezo hii itaweza kutuonesha vijana gani wapo wapi, vijana gani wanafanya nini, ili kuweza kurahisisha ule ushiriki wao katika maendeleo ya wadi. Nadhani kama unavyojua maendeleo katika wadi yapo chini ya usimamizi wa mheshimiwa diwani. Na ukisema kusimamia maendeleo ya wadi ambayo yako chini ya mheshimiwa diwani, maana yake unamaanisha masuala yote ya manispaa. Kwa hiyo yamesheheni masuala ya kimazingira na pia masuala ya kiafya, ili kuhakikisha kwamba tunaishi kwa salama tukiwa na afya bora, na vile vile kuweza vijana kuibuka kuweza kuangalia fursa gani zipo kupitia wao wenyewe. Kwa hiyo kwa maelezo hayo mafupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa kusema kwamba bonanza letu hili la mwaka huu tuna matarajio makubwa sana kuhakikisha kwamba tutapata maendeleo na mabadiliko makubwa ndani ya wadi yetu.
Kwa hiyo jukumu la kuchukua taka kwa vikundi ni kukuepusha wewe mwananchi na maradhi, lakini kukufanya wewe utulie na suala hili, lakini kuipa mzigo municipality. Baada ya hapo, nataka niseme kuna suala la tozo la taka. Kila raia, kila nyumba, kila kaya inatakiwa ilipe shilingi 3000. Kila kaya. Kwa hiyo kama nyumba yako mna wapangaji, kwa hiyo kila mpangaji na familia yake watalipa shilingi 3000 3. Kwa hiyo kama mna wapangaji watatu na wewe mwenyewe mtalipa shilingi 9000 za taka. Ila kwa sababu hatujafika huko na sasa hivi tupo katika ngazi ya kuwaelimisha wananchi, ndio maana tunataka kila nyumba ilipe shilingi 3000. Kwa yule akitoa shilingi 500, yule 500 au 500 au 500, mkizikusanya inapatikana shilingi 3000. Anakuja mtu wetu wa municipality, tatata, anakupa chip yako chap, anakupa. Tena wewe kazi yako kuweka taka zako nje. Zimechelewa, katibu wa kikundi. Wamechelewa, sheha. Wamechelewa, unatuambia sie municipality. Tunawaita wote. Tunawaambia kwa nini wananchi wanalalamika kuondoshwa kwa taka kwenye eneo hili. Tunawaita sisi municipality ndio tutakao kuwa wasimamizi. Shilingi 3000 unayoitoa, shilingi 2000 nzima inabaki kwenye wadi yako kwa ajili ya maendeleo ya wadi, kwa ajili ya kununua vifaa, kwa ajili ya mambo mbalimbali. Kikundi ndo kitazisimamia zile pesa. Kwa hiyo wanakusanya wao kikundi, alafu wanachukua wenyewe kikundi. Sie municipality watatusaidia shilingi 1000 ya kutia mafuta gari, kuziondosha taka pale, kuzipeleka Kibele. Kwa sababu sasa hivi masafa yameongezeka. Mwanzo ilikuwa tunazitupa Kwerekwe Shimoni, tukazisogeza Jumbi, sasa hivi zinakwenda Kibele Tunguu, tunapinda kuelekea Bungi Membe Mingi, ndo tunakotupa taka huko. Na zikifika kule kuna watu wameajiriwa wanaanza kuzichagua mifuko ya plastiki mbali na taka zinazooza organic, pure organic manure mbali, kwa ajili ya kuzisagasaga na kutengeneza mbolea, na hizi kuzirecycle na kurejesha tena kwa ajili ya matumizi mengine ya mifuko ya plastiki na vitu vingine. Sasa haya mambo yote yanahitaji fedha, yanahitaji uendeshaji. Ndio maana tunakuomba sana mwananchi uchangie shilingi 3000 za taka.